Chama Clatous baada ya kukosa michezo kadhaa hivi baada ya kuwa na majeruhi, hatima yake katika mchezo huu tena dhidi ya Al Hilal anaweza kuanza, mashabiki wakiwa wamemisi sana, lakini vile vile palikuwa kuna tetesi za hapa na pale kwamba Chama Clatous huenda tayari Young Africans wameweza kuachana naye, labda huenda ni hivi na vile, lakini palikuwa kuna hitilafu ambayo ilikuwa inamsumbua katika mkono wake na hatima yake mambo yameweza kuwa fiti kabisa na hatima yake katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal anaweza kuanza, na hili litakuwa bonge moja la surprise kwa mashabiki wale ambao walikuwa wanahitaji sana Chama Clatous aweze kuwepo katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal, na hatima yake kwamba majeruhi yake yameweza kupona kabisa na katika mchezo huu ataweza kukipiga kama ilivyo kawaida. Lakini vile vile moja kwa moja tukiweza kuangalia sasa kikosi ambacho kocha Sead Ramovic ameweza kukipanga dhidi ya Al Hilal, lakini vile vile tukiweza kuangalia ubora na udhaifu wa vilabu hivi vyote viwili, Young Africans pamoja na klabu hii ya Al Hilal ambayo mpaka sasa hivi yenyewe ndio ikiwa kinara kabisa katika kundi lao la Young Africans, wakiwa wanashikilia nafasi ya kwanza kabisa, huku wakiwa washamaliza pointi zote 10 na kidogo, wakiwa tu wanahitaji kukamilisha michezo hii ili kuweza kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Kwanza tunafahamu kwamba klabu Young Africans sasa hivi imeweza kurudi katika ubora wake, lakini vile vile imeweza kuonyesha performance kubwa sana katika mchezo ambao uliweza kumalizika dhidi ya TP Mazembe, ambapo Young Africans waliweza kujipatia ushindi mnono sana wa mabao 3-1, ambapo mabao hayo mawili yakifungwa na Clement Mzize, huku bao moja lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Tukapata kuona kwamba Young Africans ameonyesha ubora mkubwa, lakini akionekana kwamba anahitaji sana alama tatu muhimu, lakini vile vile akionekana kwamba anahitaji sana kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini hata ikiwezekana nusu finali hadi finali, kutokana na wanavyocheza, kutokana na performance yao, lakini kutokana na jinsi kocha anavyozidi kukinoa kikosi na wenyewe wachezaji wanavyoonyesha juhudi, inaonekana moja kwa moja, sio siri, ni dhahiri kwamba wanahitaji sana kuweza kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda hatua zinginezo. Sasa licha ya hayo yote, katika mechi hii dhidi ya Al Hilal, Young Africans wanastahili kuweza kushinda au wanahitajika waweze kushinda kutokana wamebakiza mechi mbili tu. Wakicheza mechi hii itakuwa imebaki mechi moja. Kama wataweza kupoteza mechi hii, basi Young Africans watakuwa wameweza kutoka katika mashindano haya kombe la mabingwa barani Afrika, kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 4 peke yake. Kama wataweza kushinda mchezo huu dhidi ya Al Hilal, basi watakuwa wamejihakikishia na watakuwa na pointi 7, na ikiwa imebakia mchezo mmoja dhidi ya MC Alger ambao mchezo huo utakuja kumaliziwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo na wenyewe kama wataweza kushinda basi wataweza kuvuka katika hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo kwanza kibarua kinaanzia hapa, na michezo hii yote miwili dhidi ya Al Hilal, lakini vile dhidi ya MC Alger inabidi Young Africans aweze kushinda. Lakini mpaka sasa hivi Young Africans kutokana na performance yake, lakini vile vile kutokana na utayari wake, inaonekana kabisa moja kwa moja anahitaji sana michezo hii yote miwili, lakini haswa haswa akiwa anahitaji sana mchezo huu kwa sababu ukitazama performance ya Al Hilal ni performance ambayo ni kubwa kwelikweli, na ukitazama Al Hilal iko vizuri, na ukitazama mpaka sasa hivi Al Hilal kashapita pointi 10 na anahitaji tu kuweza kukamilisha. Kwa hiyo Young Africans lazima watacheza kwa umakini na watahitaji waweze kucheza kwa hali na mali namna wawezavyo ili waweze kuperform mchezo huu na waweze kupata alama tatu muhimu ili kuweza kubakiza alama tatu zinginezo ambazo watakuja kukutana na MC Alger. MC Alger na yeye mpaka sasa hivi akiwa tayari ana pointi 8, wakiwa wamepishana pointi moja tu na Young Africans. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Young Africans, na ni mchezo ambao Young Africans wanastahili au wanahitaji kuweza kucheza namna wawezavyo kwa hali, kwa udi na uvumba ili waweze kushinda, ili wabakize mchezo mmoja ambao utakuwa mbele yao, watakuja kumalizia nyumbani, ambapo wanaweza wakafanya ndivyo sivyo vyovyote watakavyoweza, ili pia waweze kumalizia huo na kuweza kuvuka hatua hii ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Moja kwa moja tutazame kikosi cha klabu Young Africans, ubora wake, lakini vile tutazama madhaifu yake, lakini vile tuende kutazama pia kikosi cha Al Hilal, ubora wake na madhaifu yake. Tuanze na ubora wa klabu Young Africans. Hapa karibuni Oscar Jayara, klabu Young Africans imeonekana kuwa bora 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 sana, haswa hasa tukitazama mchezo ule wa TP Mazembe tumeongelea hapo nyuma.
Tumeona ubora walioweza kuonekana pale eneo la ushambuliaji. Young Africans sasa hivi wamekuwa ni hatari sana. Mchezaji wao Clement Mzize amekuwa ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Tumeona hata katika ligi za NBC Premier League amekuwa akifunga magoli ya kisuperstar kwa kweli, akifunga magoli mazuri, lakini pia tumeona katika kombe hili la mabingwa dhidi ya TP Mazembe ameweza kufunga goli moja zuri sana, goli ambalo ni la superstar kusema kweli. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji sasa hivi Young Africans wako vizuri na wanajitahidi sana. Stephane Aziz Ki tuliona aliweza pia naye kufunga dhidi ya TP Mazembe goli moja zuri sana. Tunaona kwamba sasa hivi wako vizuri katika eneo la ushambuliaji na wakipata mpira wanaenda mbele na wanacheza kwa kasi, wanajitahidi sana kuweza kuwapelekea wapinzani wao mashambulizi, na hii ndio inawabeba na kuwafanya kuweza kuwapa matokeo mazuri, lakini vile vile kuweza kuwapa performance nzuri na kuweza kuwafanikisha kuweza kushinda katika mchezo ambao wanakuwa wanaucheza. Lakini vile vile madhaifu ya Young Africans sana sana yapo katika upande wa eneo la kushoto. Yaani mara nyingi katika eneo la kushoto huwa kuna madhaifu sana. Unakuta wapinzani wakiweza kupata mpira basi Young Africans, yani eneo la kushoto anakuwa hayuko makini sana kama katikati, nyuma na mbele. Kwa hiyo mara nyingi hii huwa inawagharimu na hatima yake kuweza kusababisha makosa na kuonyesha kwamba kuweza kupoteza katika mchezo ambao wanakuwa wanacheza. Lakini katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal na imani na Young Africans kwamba wanaweza wakashinda kutokana na jinsi walivyo sasa hivi, lakini vile vile kutokana na jinsi walivyojiandaa na kuonekana wakiutaka sana mchezo huu. Tukiacha hapo, vile vile tukitazama ubora na udhaifu wa klabu ya Al Hilal. Al Hilal ni bora sana katika eneo la mabeki. Yani na hii inawabeba sana katika michezo yote ambayo wamecheza. Ukiweza kutazama eneo la mabeki wako vizuri kweli kweli, na hii inawafanya kwamba wapinzani wakose kupata mwanya wa kuweza kufunga magoli katika goli la Al Hilal, na hii inawafanya kwamba Al Hilal mpaka sasa hivi kuendelea kuongoza kundi kutokana na ubora sana katika upande wa mabeki na kuwafanya wapinzani kila wakihitaji kwenda mbele kulifikia lango la Hilali wanashindwa na hatima yake wenyewe wanapata mwanya wa kuweza kuadhibu na kuweza kupata matokeo. Hii inawafanya kwamba Al Hilal kuweza kuongoza league, lakini vile vile kuonekana kuwa ni bora sana katika kundi hili la Young Africans pamoja na MC Alger na TP Mazembe, lakini vile vile kuonekana yenyewe ndio timu ambayo ina ubora mkubwa katika kundi hili, lakini vile vile ikifuatiwa na timu ya MC Alger, lakini vile vile ikifuatiwa na timu ya Young Africans.